Sio asubuhi uko hapo, jioni uko hapo, chakula cha mchana uko hapo, jioni tena mpaka mama anakwambia huendi nyumbani. Bwana harusi, bwana harusi, utakwenda kwa baba yako na mama yako kutembea, lakini ujue una kwako, kwako hapo, kaa kwako. Sio kila siku unakaa pengine, kaa kwako uongee na mama. Amen. Kuna wengine akishaoa haongei na mke wake hata siku moja, haongei. Wote tunakuta wamenuna. Ongea na mke wako mpaka mcheke, mfurahi, mambo yakae vizuri. Sema amen. Bwana harusi ingawa amenipa kisogo, lakini ameniambia mchungaji, nimesikia, nitajitahidi kufanya hivyo. Amen. Huko ndiko kulea ndoa. Bibi harusi, na wewe unaambiwa hivyo hivyo, utakaa kwako, hapo kwako. Biblia kama ilivyosema, utaambatana na huyo mume wako. Sio kila siku asubuhi kwa mama, jioni kwa mama, nini kwa mama, mama anakwambia vipi, kuna shida gani? Kaa kwako. Ukienda nyumbani, uende nyumbani, wanataka, yaani kuna hamu. Ukienda nyumbani kuna namna fulani, muda ukipita unakwenda nyumbani, ukienda bakukumbuye kila siku, kila siku, kila siku. Nenda kwa muda, lakini muda mwingi ukae kwako. Bibi harusi naye anasema naam, nitafanya hivyo na Mungu anisaidie katika hilo. Hivyo ndivyo Biblia inavyotuambia katika maisha yetu ya kiroho. Lakini pia unaondoka, na ukiondoka unajua una kwako, unashikamana naye. Kwa Biblia ya Kiebrania inatumia neno gandamana, kugandamana, kushikamana bila kuachana maisha yenu yote. Fanyeni hivyo, hilo ndilo neno la Bwana kwenu. Amen. Lakini pia uelewe kwamba kuna wajibu wa kufanya. Wewe kama baba una neno la kufanya. Wewe bwana harusi kama kichwa cha nyumba, Biblia ina neno la kusema kwako. Biblia inasema katika Waefeso sura ya 5 mstari wa 25, Biblia inasema, enyi waume wapendeni wake zenu kama Kristo naye alivyolipenda kanisa akajitoa kwa ajili yake. Bwana harusi, sasa umepata mke na leo ndio mwisho wa kuchumbia, hutachumbia tena, hakuna tena uko wapi na huko nisubiri twende wote sokoni, hiyo imeisha. Leo ni mwisho, huchumbii tena, isipokuwa maandiko yanakwambia utampenda huyo ambaye umemchagua, chaguo lako. Hilo chaguo lako utadumu naye, utampenda siku zako za maisha yako yote. Amen. Na upendo ni vitendo, upendo sio maneno. Ukimpenda mtu maana yake uko tayari kufanya neno lolote jema kwake. Mnunulie kanguo, mnunulie kiatu kazuri, mafuta mazuri, nini, akae katika mazingira safi safi. Amen. Hakuna anayeweza kupewa vitu safi akajiweka katika mazingira mabaya. Kwa hiyo bwana harusi, wewe unapewa jukumu hilo la kupenda siku zote mke wako. Mpe maneno mazuri mazuri, mpe maneno matamu matamu, na vile vile fanya shughuli mbalimbali kwa ajili yake. Amen. Lakini pia bibi harusi anaambiwa na neno la Mungu hapa kwamba pale pale Efeso 5:22, enyi wake watiini waume zenu kama kumtii Bwana wetu. Wewe bibi harusi unapewa neno moja, kutii. Tuna wamama wakishaolewa hawana utii kwa waume zao. Hakuna magoti, hakuna heshima. Mama mpaka anasema kwani nafikiri bado nachumbiwa tena?
Sasa ukishaolewa, hiyo hali ya kutii na kuwa mnyenyekevu kwa mume wako inaendelea mpaka mwisho. Bibi harusi, ile heshima uliyokuwa unamuonesha na kuja kuchumbia utadumu nayo, sio kwamba imeishia hapo, hamna. Sasa hapo ndio imeanza, uhakikishe inaendelea mpaka mwisho. Amen. Na wale wa mama hawafanyi hivyo nyumbani, wakafanye hivyo. Amen. Fanya hivyo kwa mumeo, muoneshe heshima. Akitoka safari kampokee, mkaribishe nyumbani kwa heshima. Si unasimama sasa umeleta nini? Wewe bibi harusi, jitahidi kwa nguvu zako zote kupendezesha ndoa yako. Ni wewe unayeipendezesha wala si mwingine. Mama na baba wamemaliza, wamekuachia. Kwa hiyo ni wewe utakayeshughulika na ndoa yenu. Mungu awabariki kwa neno hili. Amen.